Bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Sasa katika Kigiriki maelezo katika andiko hili ni kama kitu unachoendelea kufanya, yaani kitu ambacho unaendelea kufanya. Ombeni nanyi mtapewa. Si kitu unaomba leo alafu umeacha. Yaani namna na maneno haya ukianza kuiangalia katika Kigiriki maana ni mwendelezo. Haleluya. Ni kitu ambacho unaendelea kukifanya. Glory to God. Maombi ni kwamba naendelea kuomba, maana yake sitaacha nini? Kuomba. Glory to God. Sio hapa nimeomba sasa nimepewa imeisha. No. Naendelea kuomba. Maombi ni kitu ambacho usemi nimeomba. Unasema nimeomba na ninaomba. Glory to God. Twende tuombe. Mimi nimeshaomba. No. Nimeomba lakini tuende kuomba. Haleluya. Elewa jinsi ambavyo ulimwengu ambao tuko ndani kuna aina ya changamoto tunazokabiliana nazo kama wanadamu, ambapo waliosaliwa mara ya pili. Kuna changamoto tunakabiliana nazo. Maanake hatuhitaji kuacha maombi. Kuna aina za shinikizo tunazokabiliana nazo, iwe ni shinikizo la mwili, shinikizo kwa ajili ya kazi, dhambi ama shetani, aina ya shinikizo tunalokabiliana nalo. Yaani kuna mashinikizo kila aina. Haleluya. Shetani anakupana pande hii, kasi inakupana pande hii, wale tumeoa ndoa zinatupana pande hii, magonjwa inatupana pande hii. Sasa inamaanisha sisi hatuachi kuomba. Haleluya. So tunahitaji kuomba siku zote. Yesu alisema kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. So chochote kinachosema, chochote ninachokisema ama kinachosema kwamba umeomba sana, kitu ambayo chochote ambacho ama mtu anasema mimi nimeomba sana, nimeomba sana, nimeomba vya kutosha, hiyo haiwezi kuwa sauti ya Mungu. Sio mtu mimi nimeomba sana, nimeomba vya kutosha. Mtu anaombea mtu mwingine alafu abandia mimi nimeomba vya kutosha. Sasa hapana. Hiyo sio sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inasema omba bila kukoma. Hakuna kitu kinachoitwa maombi mengi au maombi yaliyositi. Hakuna kitu kinaitwa maombi mengi ama maombi yaliyositi. Maombi ni kuomba. Maombi ni mengi, maombi imesiti sana. Sio mtu anasema mimi naomba sana. Hiyo sio sauti ya Mungu. Sio maombi yenu imesiti na nyinyi hata mnapo. Sio sauti ya Mungu. Kila saa kuomba kuomba kuomba, hapana. Hakuna kitu kinaitwa too much prayer. Prayer. Prayer is prayer. So hivyo utamaduni ni kuomba na kuendelea kuomba. Glory to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamaduni ni kuomba na kuendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. So tumemaliza hiyo section. Nataka tusimame tuombe pia kwa muda mfupi. Alafu kuna kitu kingine hapa nataka tuangalie kidogo tukiendelea tukielekea kumaliza siku yetu ya leo. Sasa tunaweza tukasimama. Pia mambo ya mfumo na vielelezo vya maombi tumefika hitimisho. Sasa tunaweza tukasimama tuombe. Alafu tuone tutajifunza nini